Mama, mtoto wako anaomba kuja kula, mtoto wako wa mwisho.
Karibu.
Hivi mwenzangu, mtoto kwa mama
Ebana, sasa hivi ratiba ya Zuchu imebadilika kidogo. Zamani alikuwa ni mtu ambaye kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa moja kwa moja ataamka nyumbani kwake na ataenda nyumbani kwa Diamond Platnumz, pale atashinda na Diamond Platnumz na mambo yanakuwa hivyo. Lakini this time kwa sababu ni kipindi cha Ramadhani, hivyo inakuwa ni ngumu sana kwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kukutana. Hivyo Zuchu mara nyingi sana anashinda nyumbani kwake pale, na kwa uzuri Zuchu anatuonyesha jinsi ambavyo anaishi pale nyumbani kwake yeye pamoja na ndugu zake. Hilo ni jambo ambalo linamfanya Zuchu aweze kuwa na furaha sana. Ukienda nyumbani kwa Zuchu pale utakutana na rundo la watu wengi sana. Zuchu ni mtu ambaye anapenda sana kuishi na familia yake mule ndani, na kwa bahati nzuri this time Zuchu amemuita mamake mzazi pia aweze kuishi naye mule ndani, huku Zuchu anamjengea mamake mzazi nyumba kali kabisa ambayo hivi karibuni inatarajia kuisha. Sasa bana, kuna kitendo ambacho ni kizuri sana na hili jambo amelifanya Zuchu, na watu wengi wanasema hivi Zuchu ana umri gani? Kuna wengine wanasema Zuchu sasa hivi anaweza akawa na umri wa miaka 29 hadi miaka 31, lakini kuna story moja ambayo aliibua Mange Kimambi mwaka jana hapa. Alisema hapana, Zuchu ni mkubwa sana sana sana. Zuchu kiumri anaweza kuwa na miaka 33 hadi miaka 36, pengine anaweza kamzidi Diamond Platnumz. Haya ni mambo ambayo Mange aliibua mwaka jana hivi. Sasa leo hii bana, kuna hii hapa video ambayo Zuchu ametupostia na anatuonyesha kwamba japokuwa yeye ni mkubwa tayari this time, lakini yeye bado ni last born, ni mtoto wa mwisho na bado anadeka sana kwa mama yake mzazi. Hii hapa video inaonyesha Zuchu anamdekea mama yake mzazi ambaye ni Khadija Kopa, na utasikiliza vizuri kabisa hapa. Zuchu anamwambia mama, ninaomba nije kula kwenye sahani yako. Haya ni mambo ambayo Zuchu anayafanya mule ndani kwa mama yake, na hapo utaona jinsi ambavyo anacheka na anaenjoy kabisa. Watu wengi wanasema kwamba mtoto kwa mama hakui kabisa. Bana, hebu niambie moment kama hizi na wewe pia unaenjoy au inakuwaje? Hapo chini andika comment yako. Mtangazaji naitwa Hansi David Shidina, hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema rafiki yangu.
Mama, mtoto wako anaomba kuja kula, mtoto wako wa mwisho.
Karibu.
Hivi mwenzangu, mtoto kwa mama akui. Nile chips na mamangu.
Kula mwanangu.
Mama, mtoto wako anaomba kuja kula, mtoto wako wa mwisho.
Karibu.
Hivi mwenzangu, mtoto kwa mama akui. Nile chips na mamangu.
Kula mwanangu.
Mama, mtoto wako anaomba kuja kula, mtoto wako wa mwisho.
Karibu.
Hivi mwenzangu, mtoto kwa mama akui. Nile chips na mamangu.
Kula mwanangu.
Mama, mtoto wako anaomba kuja kula, mtoto wako wa mwisho.
Karibu.
Hivi mwenzangu, mtoto kwa mama akui. Nile chips na mamangu.
Kula mwanangu.
Mama, mtoto wako anaomba kuja kula, mtoto wako wa mwisho.
Karibu.
Hivi mwanangu, mtoto kwa mama akui. Nile chips na mamangu.
Kula mwanangu.
Mama, mtoto wako anaomba kuja kula, mtoto wako wa mwisho.
Karibu.
Hivi mwanangu, mtoto kwa mama akui. Nile chips na mamangu.
Kula mwanangu.
Mama, mtoto wako anaomba kuja kula, mtoto wako wa mwisho.
Karibu.
Hivi mwanangu, mtoto kwa mama akui. Nile chips na mamangu.
Kula mwanangu.
Mama, mtoto wako anaomba kuja kula, mtoto wako wa mwisho.
Karibu.
Hivi mwanangu, mtoto kwa mama akui. Nile chips na mamangu.
Kula mwanangu.
Mama, mtoto wako anaomba kuja kula, mtoto wako wa mwisho.
Karibu.
Hivi mwanangu, mtoto kwa mama akui. Nile chips na mamangu.
Kula mwanangu.
Mama, mtoto wako anaomba kuja kula, mtoto wako wa mwisho.
Karibu.
Hivi mwanangu, mtoto kwa mama akui. Nile chips na mamangu.
Kula mwanangu.